Tuelekee sasa mkoani Arusha ambapo Mwenge wa Uhuru umeanza mbio zake katika mkoa huo ambapo unatarajiwa kuzindua miradi 45 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 17 inayolenga katika viwanda, miundombinu, elimu na afya. Alipokea mwenge huo kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Mara Dr. Charles Mlingwa. Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo amesema mkoa wake umejikita katika kuzindua viwanda vipya pamoja na kufufua vile vya zamani ili kukuza ajira kwa vijana. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa hiyo kwa undani zaidi.
Wajumbe wa kamati ya ardhi, maliasili na utalii wamefika katika eneo
Wakishuhudia mapokezi ya Mwenge wa Uhuru.
Mkuu wa mkoa wa Mara, nayo heshima kwako kukabidhi mwenge wetu wa uhuru.
Nakiri kupokea mwenge huu wa uhuru wa mwaka 2017 kutoka mkuu wa mkoa wa Mara ukiwa unang'ara na unameremeta, na tunaahidi kuulinda na kuutunza.
Akikabidhi mwenge huu, mkuu wa mkoa wa Mara Dr. Charles Mlingwa amesema katika mkoa wake maambukizi mapya ya virusi vya ugonjwa wa ukimwi yamepungua.
Kwetu sisi Mara, maendeleo ni kwamba maambukizi yamekwenda yanapungua kutoka asilimia 7.7 mwaka 2007 2008 hadi asilimia 4.5 mwaka 2012 13.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo amesema wamelenga kufufua viwanda vya zamani pamoja na kuzindua viwanda vipya katika mbio za Mwenge.
Tumeanza mkakati wa kujenga viwanda vipya, lakini pia mkoa wa Arusha ni miongoni mwa mikoa yenye viwanda vingi sana. Kwa hiyo viko vingine vilikuwepo vinakaribia kufa, kwa hiyo tumeweka mikakati kama mkoa kushirikiana na wilaya zote kuhakikisha kwamba tunaifufua viwanda hivyo ili viweze kutoa ajira kwa watu wetu.
Kazi ya kwanza katika mkoa wa Arusha ni uzinduzi wa kiwanda kidogo cha kuchakata bidhaa zitokanazo na pembe, kwato na ngozi katika kijiji cha Oldonyo Sokwan, ambapo kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa Amuru Hamad Amuru anawataka wananchi kujiepusha na migogoro ya ardhi.
Kufuga mifugo ya saizi ya kawaida, lakini kufuga pia kwa nini? Kwa utaalamu, ili kuepusha pia nini migogoro baina ya wafugaji na wakulima, na kanuni zilizopo za nchi yetu zinazotuongoza katika kuepukana na migogoro mbalimbali. Amani tulionayo katika taifa letu ni gharama kubwa mno kuitafuta pindi itapotokea. Kwa hiyo vijana, tusiwe tayari kupoteza amani ya taifa letu.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.